Ondoa. Tuanzie kwa taarifa ambapo makabiliano, vitoa machozi na kukosekana kwa kiranja mkuu ndio ilikuwa taswira ya mkutano sambamba uliopangwa na kundi la wabunge ambalo linapinga mkutano wa BBI ulioandaliwa uwanjani Bukhungu katika kaunti ya Kakamega.
Mkutano huo uliokuwa umepangwa katika uwanja wa Nabongo haukufanyika kwani polisi wa kupambana na ghasia walikuwa wamefunga eneo hilo. Mwanahabari wetu Ouko Okusa anakuletea taswira kamili kutoka Mumias.
Kadri walivyojitahidi kutekeleza azma yao ya kuwa na mkutano wa umma, ndivyo polisi walivyohakikisha kuwa hilo halifanyiki. Kwa dakika kadhaa barabara za mjini Mumias zilitanda vitoa machozi, huku viongozi wakikimbilia usalama wao. Majaribio matatu ya kuhutubia wananchi katika maeneo tofauti yalizimwa na maafisa wa usalama.
Na tuko na haki because tunapigania mambo ya mkulima, mambo ya miwa, mambo ya Mumias, mambo ya Nzoia, mambo ya
Awali polisi walikuwa wamewaonya viongozi dhidi ya kuandaa mkutano wowote katika eneo hili kwa sababu ya ukosefu wa usalama.
Na hata wakikuja tutawaeleza tu kwa unyenyekevu ya kwamba hakuna mkutano utaendelea. Na hata vile nyinyi wenyewe mkiona tumeweka mkakati. Tumeweka mkakati ya kutosha na we are equal to the task. Ile tu we should not have a running battle with them.
Hata hivyo, wanasiasa wakaidi walidai ni vitisho vya bure.
Unajua swali yetu.
Sisi tumekubaliana hatuendi mkutano. So fujo ni ya nini?
Mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali, ambaye alitakiwa kuwa pamoja na kundi hili, hakuwepo.
Na sisi tunaambia serikali ya kwamba tumewapatia masaa 12 wamtoe kiranja wa bunge Bwana Washiali, na kama hawatamtoa kiranja wa bunge Bwana Washiali, sisi na kama raia na wale watu wengine wafuasi wake tuko tunaenda kufanya kitu ambayo haijaifanyika hapa mkoa wa zamani wa
Yes.